Your sports. Coaches. Harambee Stars na Chipolopolo pale muliweza, Harambee Stars muliweza, mulifanya. Na si predict, coach.
Ulipredict na ikaingiana. Eh?
Lakini Kimanzi sasa surely unaleta Kahata dakika za mwisho. Unajua coaches, by the way tungeenda hata 21.
Kahata angepiga mabao. Ukiangalia Kahata ni mchezaji ambaye ako na experience sana kwa ile Harambee Stars, mchezaji ambaye amecheza.
Ehe.
Kumbuka yeye, wengine wakati walikuwa nyumbani, yeye bado alikuwa anaendelea na ligi. Kumaanisha Kimanzi angemweka hapo mapema mapema, mambo ingekuwa ni different.
By the way, hapo ingekuwa imeweza sana because na imagine kama dakika ya mwisho alitufanya venye alitufanyia Justice.
Yes.
Una imagine angeingia tu hiyo kitu, hiyo mechi ikianza hivi.
Yes, lakini liwalo na liwe ma players wetu wa Harambee Stars walicheza vizuri. Ukiangalia combination ya Kenneth Muguna na Cliff Nyakeya, mabao tulipiga superb.
Naona kwanza walijaribu sana because the fact that kulikuwa na COVID, tulikuwa tuna expect vitu hazitakuwa the same, or maybe watu walikuwa na expect maybe wanaweza anguka because you know the practices, kila kitu kuenda kwa grao haikuwa same.
Yes. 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 Yes, kumbuka hata kocha mwenyewe Francis Kimanzi alikuwa amesema hawa wachezaji jinsi wamekuwa hawajakuwa wakitrain, alikuwa anahofia fatigue dakika ya ka 70 pale itakuwa inawasumbua, lakini walifanya vizuri sana.
Walicheza fiti sana sana sana.
Yes.
Alafu so umesikia Betking Premier League ndio hiyo sasa.
Kabisa.
Tutapambana na hii story, alafu tutakuwa Gor Mahia pale, AFC Leopards pale, tutakuwa na Bidco United, alafu pale chini Bandari FC.
Yes. Good. Good.
Wewe timu yako umeisikia? Naiona, nakuona umeisikia. So wataanza 21st.
21st mechi zinaanza, Tracy. Tuko na Mathare United wanapiga na Kakamega Homeboys. Hii ni game ambayo ni ngumu. Hawa vijana wa Mathare wameandaliwa vizuri.
Hii.
Kocha wao Salim amefanya kazi nzuri sana. Ukiangalia game kubwa, Tusker Gor Mahia.
Tusker. Lakini pia by the way, Gor Mahia inaweza enda hivi pale pia iwacheze vizuri sana by the way. Ikuwe ni kitu tu swafi because unaona kama sasa wamerudi with a lot of effort, they have a lot of strength, a lot of energy.
Yes. Yes.
Hata kama kulikuwa na COVID, wametupe a very very positive note, eh?
Yes. Yes.
Kwa sababu unaona hata kama kulikuwa na COVID na negativity zake, sasa naona wakicheza viwao.
Yes. Good. Kumbuka Gor Mahia, Tracy, wameweza kuwasaini wachezaji wa deadly sana. Wamemsaini Macharia, kijana ambaye ni wa hapa nchini lakini alikuwa anacheza pale Georgia. Kijana machachari. Kumbuka huyu anaenda kureplace Francis Kahata. Huyu Kahata wa Harambee Stars.
Exact. By the way walitupa Kahata, eh?
Kahata alienda, kwa hivyo Macharia ameingia kwa ile shimo kuziba ile gap. Kumbuka pia wamemleta Ulimwengu kutoka Rwandese.
Yes, kabisa kabisa. Actually nimeona sasa hivi venye saa amekam, anaweza come with a lot of energy.
Huyu kabisa.
Atambulishe hii team sana sana sana.
Ulimwengu amekuwa akicheza pale Rayon Sports. Huyu ni mchezaji gwiji sana, mchezaji mzuri. Kwa hivyo matumaini yangu kama coach atasaidia sana hii timu ya Gor Mahia. Kwa hivyo Tusker kidogo
And the fact that tunaona kwanza ametoka another country, au na believe at least walikuwa wanaendelea na nini, kwenda kwa grao kila saa kujiangalia angalia ma energy pale kwa gym, haha.
kabisa. Yeah. Yes. Mechi ingine kubwa, Tracy, ukiangalia maybe kwa fixture yako ni gani? AFC?
AFC Leopards pale unajua kama hapa hivi 20th of November watakuwa na watu wanaitangwa Western Stima.
Yes. Mechi baba kubwa hii, sababu ukiangalia hizi ni timu ambazo wakati wote zinakutana kwa kiwanja kivumbi huchimbuka.
Manze.
Western Stima pia si timu rahisi, lakini wadhamini nasikia ni kama walipotea, hela hawana, so sijui itakuwaje, lakini vile BetKing, kumbuka BetKing ni kampuni ambayo sasa ndio ina sponsor the Premier League.
Yeah.
At least inaanza kutoa mahela hapa na pale, kwa hivyo timu zote kiasi kikubwa hawatakuwa na struggle kubwa sana.
So mafans mnasikia lazima mshikilie timu yenyu hivi hivi, ugwiji ingie ndani pale.
Yes.
Alafu tuangalie hapa hivi Bidco United.
Yes. Bidco team ya kutoka mtaa ya Central, Thika Thika. Wanakuja
Wagikuyu wenzangu mweko.
na wanakuja Tracy, hawa wametoka pale National Super League, ndio wamepanda mara ya kwanza kabisa.
Yes. Yes.
Wameishi pale National Super League kama miaka 10. Sasa wanakuja Premier League for the first time ever.
Alafu kwanza nacheki hapa hivi Bidco watakuwa bado wakicheza na FC Leopard.
Kuna game ya pili, mechi yao ya pili watapiga na AFC Leopards. Kwa hivyo hawa ni vijana ambao tunawaangazia kwa Kiasi kikubwa sana. Ni vijana wa nyumbani.
But Central is getting very energetic, very, very energetic.
Yes, kabisa. Kumbuka watakuwa pale Kinoru. Ni vizuri tuambie mtazamaji pale Meru Meru.
Yes. Yeah. Mero Mero.
Kinoru Stadium.
Tugathiĩ harĩa Kimiru Stadium.
Yeah.
Tukamarora.
Kama matema. Good, good.
Alafu coaches, by the way, Bandari FC sasa.
Bandari pia ni timu imekuwa ikifanya vizuri sana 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 sana.
Sana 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 sana.
Wanacheza na timu ya Zoo ni ya kutoka kule Kericho, kumaanisha pia hii ni mechi ngumu sana, Tracy.
Aha. But pia unacheki Bandari pia watakuwa na Western Stima. So itabidi game ya pili.
Game ya pili.
So itakuwa like tuone venye akina Bidco watacheza, then baadaye tutakuwa hata tukianza kupredict venye Bandari FC watapigana na ingine. Najua kutawaka moto sana, coaches.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
So unaonaje, unachekiaje sahi venye teams unaona zimejikagua, venye tuliona Harambee Stars na Chipolopolo? From that prediction, what do you think right now this Betking Premier League itakuwa?
Yes. Mimi kwa maoni yangu kama kocha, Betking Premier League hiyo ndio itakuwa the best league ever, sababu kumbuka tumekuwa tukistruggle bila wadhamini.
Nice.
Kwa hivyo hii sasa pesa iko, mihela iko. Wawa BetKing kutoka Nigeria wameleta pesa, kumaanisha Premier League itakuwa one of the best league we have ever had in Kenya. Na mimi prediction yangu saa hizi Gor Mahia hawawezi chukua ligi. Ewe mtazamaji, angalia hapa prediction. Gor Mahia saa hii hawawezi chukua.
Wewe cheki. Desagu wako?
Hamchukui kitu.
Desagu wako?
Hamchukui kitu.
Wewe Desagu wako?
Hamchukui kitu.
Kuna jamaa ameingia.
Oya, Desagu wako?
Hamchukui kitu. Wewe tunashoot.
Sinajua. Uliza Desagu wako wapi? Ako wapi?
Sasa hii maneno ya kuingi, hii maneno ya
Mwangalie na huku kwa choo. Si unajua anapenda kuenda choo sana.
Ah, na ako na
hii maneno ya
Eh?
doo zangu leo. Ako na doo
kutuingilianga tukiwa kwa
Eh?
zangu.
analysis, mnakuja mnaanza kutustua Piento.
Eh.
Oh, mna shoot?
Tuna Piento usitoke hapo.
Ah. Singesema hivi.
Premier League, BetKing Premier League.
Hizo hizo. Premier League. Game gani?
Wewe prediction yako. Mimi nimesema hapa Gor Mahia hawatachukua trophy, wameishi kuchukua kuchukua kuchukua. Mi naona saa hizi Bidco United wanachukua ligi.
Mimi nakuanga msee wa Ulinzi.
Ulinzi Stars, mwanajeshi.
Ulinzi Stars.
Mimi nitakuwa msee wa Ulinzi.
Pia wewe.
Lazima ukuwe safe. Unajua in case kukirushwa mawe, unaenda side ya Ulinzi.
Safety gani? Oh, ndo akulinde.
Exactly. Now you got my point, eh? Na wako na mlinda lango.
Ala.
Wewe ni wa timu gani, una support ni gani, timu gani?
Hiyo yenye coaches anasema ati hatutapata ligi, lakini it's okay.
Gor.
Yaani wewe ni wa Gor Mahia.
Ah, this time hamna bahati.
Na hii urembo yako yote uko Gor Mahia.
Mimi ni msee wa Ulinzi.
Tunapenda hizi vitu zenye zinataka encouragement. Sasa kama unajua tutawa encourage.
Bidco United hapa. Gor Mahia, Ulinzi.
Ulinzi.
Waambie wa subscribe.
Guys, sasa wewe una watch hapo uja subscribe. Subscribe, comment, share na uende pale, hata tuko na social media zinaitagwa handles.
Handle.
Handles. Ma hashtags.
Wakikuyu si have handles.
Handle.
I'm talking about social media handles.
Yes.
Guys, get us on social media platforms. Get us on Instagram at Keysports. The key to your sports world.
Wow.
Wewe, tupatane Thursday.
Subscribe. Good.